Mwenyekiti, Dube amefunga leo hii, miongoni mwa vitu ambavyo vimevutia zaidi. Ulionekana mara kadhaa ukimtia moyo leo. Pia kitu ambacho kinazungumzwa na zaidi ni namna ambavyo wachezaji wenzake wameenda kushangilia naye kwa pamoja. Mlikuwa mnamwambia nini Prince Dube?
Sisi kwanza kama Yanga leo tumethibitisha kitu kimoja. Huyo sasa. Tumethibitisha kitu kimoja sisi kama Yanga. Si ndio wao nataka niwazungumze hapa? Wao wao. Tumethibitisha sisi kitu kimoja kama Yanga. Mchawi wa Dube tumemwacha Dar. Kama kuna mtu alikuwa anapiga piga kelele Dube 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 hajakuja, ndo mchawi mwenyewe huyo. Hawezi kuvuka maji. Sisi tulikuja Zanzibar kwa mipango mingi sana, hamkuelewa tu. Mpaka uvuke hiyo bahari hapo uje huku mfate Dube, sio leo.
Umesafishika.
Amebaki Dar. Amebaki Dar, Dube amekuja amekuwa. Imagine mechi ya leo ametengeneza nafasi, kakosa nafasi, kafunga. Hiyo ukicheza sehemu nyingine kule.
Sorry to disturb. The buses are gonna leave now, so if you're not there for the mix zone, the players will leave. For us.
Umeelewa? Yaani Asfa wanaondoka. Nendeni kule mkachukue content kwenye mixed zone. Hamuhitaji. Madam hajui kama ni content kuliko Waarabu. Tumsamee tu eh. Tumejiridhisha kama Yanga kwamba mchawi wa Dube yuko Dar. Kama umeumia leo Dube kufunga, wewe ndo mchawi mwenyewe. Baki huko huko Dar, tafuta kahawa kunywa na usingizi usije upate tu nini inaitwa ile? Upate nini inaitwa ile? Usingizi wa mangamungamu, yani upate shida. Yaani upate shida usiku wa leo. Sisi tumefurahi sana. Unajua kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hivi mnaelewa raha tuliokuwa nayo wenyewe? Kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hiyo raha tuliokuwa nayo, yani raha ya leo kila mwana Yanga amekuwa ameenjoy sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwanzo. Prince Dube ataendelea kuwashona. Tunakwenda Algeria, si ndio?